Mara nyingi upungufu wa chakula haswa hapa nchini umehusishwa pakubwa na ukosefu wa mvua au uhaba wa maji. Hata hivyo, hali hii ni kinaya kwa eneo la Mboghoni, eneo bunge la Taveta kunradhi, ambapo maji ni mengi hadi wakazi wanashindwa kulima. Kit Simiyu anatuarifu zaidi kutoka kaunti ya Taita Taveta.
Ni kilomita chache kutoka mji wa Taveta, na eneo hili la Mboghoni ni mojawapo ya maeneo yanayozalisha chakula kwa wingi zaidi kaunti hii. Ila kwa sasa uzalishaji wa vyakula hapa umepungua pakubwa chini ya miaka 8 iliyopita.
Tatizo la kwanza kabisa la kushughulikia hapa ni maji. Yaani maji, maji, drainage, drainage, hiyo ndio shida yetu kubwa. Tumetoka naye kwenye mkutano Mbololo, akakuta kuwa tatizo la kule ni maji, hawana maji.
Hizi shamba zinaitwa Buruma na ni shamba ambazo zilikuwa ni za wazazi wetu, babu zetu. Hapa kulikuwa na miembe, kulikuwa na ndizi, kulikuwa na mazao mengi ambayo yalikuwa yamesaidia watu.
Wenyeji wanaoishi hapa wanakiri kuwepo kwa maji mengi kumesababisha zaidi ya ekari 18,000 kutolimika, hatua iliyoathiri kilimo cha mpunga, ndizi, mahindi miongoni mwa mazao mengine.
Mashamba tunayo na ardhi tunayo, isipokuwa kitu kinachotusumbua ni maji. Maji imekuwa inatusumbua sana. Hata sasa hivi nimebeba solo kwa sababu nikitafuta vijana niwape vibarua wanakataa. Na mimi na watoto wako shuleni, nataka kusomesha, nataka kufanya nini? Sasa inabidi mimi mwenyewe nibebe solo nipige shamba. Mimi mwenyewe nakaribia heka 6 za mpunga.
Ujenzi wa bwawa la umeme nchi jirani ya Tanzania umetajwa kuchangia pakubwa kuathirika kwa ukulima eneo hili. Hii ni kulingana na wakulima hawa ambao wanataka serikali kuu na kaunti kuingilia kati.
Walivyofunga maji kwa ajili ya ujenzi wa bwawa lao, bwawa lao lilivyokamilika, pale mahali walikuwa wamefunga maji hawakukumbuka kuvunja, maana tayari alikuwa ame overflow. Sasa yakafanya backflow, mashamba zaidi ya ekari 18,000 yakapotea.
Kwenye ziara zake kupata taswira kamili ya uhalisia wa mambo, gavana wa kaunti hiyo Andrew Mwadime anasema kuwa ni kinaya, kwani maeneo mengi kaunti hiyo yanakumbwa na baa la njaa kutokana na ukosefu wa maji, ili hali jamii hiyo inakumbwa na kero la maji, akiahidi kutafuta suluhu ya kudumu.
Wajua, saa ingine unakuta kama vile waziri amesema, tumetoka mahali hamna maji kabisa, hamna maji, alafu hapa tena maji yanasumbua.
Yamezidi.
Unajua hata hii kitu mimi kidogo inanisumbua kichwa. So ni sisi tukae chini kama binadamu, manake Mwenyezi Mungu ndiye alitupa akili kuangalia masuala kama haya.
Kwa sasa ni matumaini ya wakulima eneo hilo kuwa serikali ya kaunti hiyo pamoja na serikali kuu zitawashika mkono kuhakikisha kuwa changamoto hii la baa la njaa Taita Taveta linatatuliwa kupitia kilimo Taveta. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen.
Naam, baada